E bwana, jana ameibuka mjadala mzito kupitia mitandao ya kijamii ambapo ulikuwa unamhusisha Master J ambaye ni mtayarishaji wa muziki au ni producer kutoka Tanzania na mfalme ambaye ni mmiliki wa Kings Music, namzungumzia Alikiba, ambapo siku ya jana bana Master J alimwambia Alikiba sio msanii ambaye kuimba Bongo Flava, yani msanii ambaye ni bana pua tu ambaye kama wamekuwa wengine wakiimba hivyo. Sasa hiyo kauli of course iliweza kumdisappoint Alikiba na alishindwa kuvumilia, then akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaamua kuchora moja ya maandishi ambayo yalikuwa sio mazuri sana na alikuwa ni majibu kwa Master J juu ya kile kitu ambacho amekuwa amekiandika jana. Sasa kilichoandikwa na Alikiba kwa siku ya jana kimeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akivutia upande wake kwamba Alikiba hataki kushauriwa kwa namna hizo hapo, lakini wengi wamekuwa wakimkandia sana Master J kile kitu ambacho amekizungumza. Sasa B Levo babake na Levo of course amefunguka kupitia IG yake siku ya leo akimsupporti Master J kwa kile kitu ambacho amekizungumza. Yanadai kwamba Master J ni mkongwe kwenye muziki, kwa kile chochote ambacho anakwenda kukizungumza kinaenda kurekebisha muziki wa Tanzania. So Bongo wanatakiwa, wasanii wa Bongo wanatakiwa kuyachukua yale ambayo yanazungumzwa na Master J ambaye ni mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunaweza tukakifahamu ambacho kiliandikwa na Baba Levo. Baba Levo amemposti Master J then akaandika, mzee wangu Master J, usiache kutushauri pale unapoona tunapoteana. Wewe ni mkongwe kwenye hii game, unayajua mengi kwenye hii game, ushauri wako ni muhimu sana kwetu. Hizo kelele nyingine ni kelele za chula, na wasipoendelea kuambiwa ukweli, na wasiopenda kuambiwa ukweli. Mtoto akinyia mkono usiukate. Then akamaliza kwa kusema asante. Sasa kauli hii walimwengu wanakuja kusema vipi? Huyu anasema alichokiongea Master J ni sahihi ukiwa unaimba. Kubana pua huwezi live band kwa sababu studio ni muda mfupi unaweza kubana pua. Then producer anakurekebisha hisia zako, kazi inakuwa huwezi, basi unabakia huwezi kuimba live. Kubana pua ndio maana wasanii wa Bongo wengi hawawezi kuimba live band. Wanaweza ni wale wanaoimba wanaotolea sauti tumboni kabisa kama Ben Pol, Lady Jaydee na kadhalika, au wasanii wa hip hop wakifanya live wanakuwa wanaua kinoma. Hii ni sababu sauti zao halisi. Sasa Bongo artist A-list wasanii wengi wanabana pua. So alichokizungumza Master J yuko sahihi. Kwambia Master J kiukweli hajashauri Baba Levo, msiwe na miemko. Mimi sio kama mnapenda Kiba, ila alichofanyiwa sijapenda. Nadhani angesema Diamond usingeandika haya. Anasema wewe unaongea kama nani kwani hii tasnia ya muziki? Kwambia tulio wewe nakwambia na mnatumia hawa Wasafi kwa ajili ya kuwakandamiza wengine. Huyo anakwambia kama Master J mkongwe, je, P-Funk atakuwa nani? Huyu msema.